There was a scam in love by the time Adam left Eve lonely. Huh? Adam left Eve lonely mpaka nyoka akakuja akampenda Eve sasa.
Si walikuwa wanamtest?
But sasa unaona hiyo scam.
You get the point? So that is that. For your information, you are proving that love is a scam, because had it been that Adam actually loved Eve, angemchukua waende kwenye alikuwa anafanya nini? Anaenda. Snake could have not gotten that opportunity ya kukuja in between.
But Mungu pia, let me tell you, Mungu pia ange come in between, nani angejinyonga?
You get the point?
Ona, kitu nilikuwa nataka kusema ni hii. Uwezi fanya nini? Uwezi fanya kitu bila mapenzi. Lakini ile ilikuwa temptation. Mtu lazima akutest roho yako iko wapi. Inamaanisha huyo mtu amekupenda.
No.
Unaona?
Bado sijaridhika.
Ile ya Adam na Eve ilikuwa temptation.
No, get this point and reason with me. Adam and God were in love. Ile pia ilikuwa la mapenzi. They loved one another, right? Yes. And that is why tunaambiwa kwenye Biblia that God saw that it was not good for man to stay alone. Na kulingana na mapenzi alikuwa nayo, ha?
Mbona walileta
Wakaleta Eve, si ndio? But I want to ask you a very simple question. Could it be that this love was real? Huh? Could God punish Adam to death?